Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limekipiga faini ya shilingi milioni 30 kiwanda cha nguo cha NIDA kilichoko eneo la Tot, barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam, kufuatia kutiririsha maji yenye sumu katika mfereji wa mto Kibangu na kukitaka kufanya hivyo ndani ya siku 7 ama kukifungia. Nilikuwepo katika eneo la tukio. Hatua hiyo ya kukipiga faini kiwanda hicho inafuatia ziara ya pamoja baina ya NEMC na naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina, ikiwa ni mwendelezo wa kufuatilia chanzo cha uchafuzi wa mazingira unaofanywa na baadhi ya viwanda nchini katika mito inayotumika na wananchi, hivyo kuathiri afya zao ikiwemo viumbe hai. Kiwandani hapo NEMC imebaini ukiukwaji wa sheria husika za mazingira ikiwemo vyoo, vifaa vya usalama vya kazi, huku kiwanda hicho chenye wafanyakazi takribani 700 kikiwa na matundu 7 ya vyoo na zaidi ikionekana hali kuwa sio ya kawaida kwa upande wa vyoo vya wanawake.
Kama haitoshi, tukaona pia hawana kibali kutoka kwenye mamlaka ya kutiririsha maji hayo kwenye mazingira, hata kama isingekuwa kwenye mto, lakini unapopaswa ikibidi kutiririsha maji yako katika mazingira, lazima upate kibali kwenye mamlaka inayohusika. Wenzetu hawa hawana. Kwa hiyo wamekiuka sheria. Sheria ya mazingira inasema kutiririsha maji machafu katika mazingira bila kibali ni kosa. Kutiririsha maji machafu bila kuyatreat, kuyafanyia bila kuyatibu ni kosa.
Majirani wa huku wote, boila linavyofanya kazi, vumbi lote linakuja huko. Kwa hiyo wafanyakazi wanaathirika, wanaumwa na vifua. Kila utawala ukiwaambia majibu yao kesho, kesho kutwa. Hivi tunavyosema wamelisimamisha kwa muda, lakini gari za mkaa tayari zimeletwa pale kwa ajili ya muda wote boila inaweza likawashwa.
Tunazungumza kwamba katika mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa serikali, utaratibu mzuri kwanza ni kumpa mtu onyo, na ndivyo ilivyo, unamuonya kwa namna hii ambayo ameifanya. Lakini mzigo wa milioni 30, ndugu yangu Chingege, maana yake ni kunichinja. Kwa sababu maelekezo ambayo atakuyatoa, toa maelekezo, alafu tupige adhabu ambayo sisi tusemeje, ya kawaida tu, ambayo hiyo sasa tutafanya kwamba tuendelee kuwa bora, kwa maana hii adhabu tumeshapigwa, lakini tukafanyaje? Sasa milioni 30 ndani ya wiki moja unataka tufunge? Tukifunga Watanzania hawa watakosa kodi, ambao mimi na wenzangu kodi hii ndio inayolipa kila unamuona mtumishi wa serikali na sisi wengine.
Katika hatua nyingine, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina akijibu kauli ya kaimu mkurugenzi wa kiwanda hicho Mohamed Honelo kwa faini ya shilingi milioni 30 ni kubwa na huenda akatishia kukifunga kiwanda hicho na kuwakosesha ajira mamia wa Tanzania. Yeye alisema ni vyema kukifunga kiwanda hicho kuliko kuacha afya za Watanzania zikiangamia kwa kisingizio cha kuwakosesha ajira.
Na summarize kwa kusema milioni 30 ilipwe ndani ya siku 7. Vipimo vya haya maji iwe imewasilishwa ofisini kwangu ndani ya siku 7. NEMC mtafanya wenyewe kwa kuwataski kuhakikisha kwamba yanachukuliwa maji hapa hapa kwenye point hii yapimwe na mniletee hizo parameters kama kweli maji hayo yanaruhusiwa kwenda kwenye mazingira. Kama tutagundua hayaruhusiwi na kama ndani ya muda huo wote kutakuwa hakuna marekebisho yote, tutachukua hatua kali zaidi ikiwemo ni kukifunga kiwanda.
Nikiripoti kutoka kiwanda cha nguo cha NIDA kilichoko barabara ya Mandela, eneo maarufu la TOT. Mimi ni Fredi Mwanjala wa Channel 10.